Chapter ama hiyo verse? Ni kwa sababu tumekuwa hapa na tulitembea makanisa kama yote, takriban kama yote Kenya hii. Tulitembea tukiwaomba muweze kutushikilia mkono ili tulete serikali ya wananchi ambayo itaangalia hawa kina mama, wazee, vijana, na zaidi ya hiyo uongozi bora bila ya ufisadi, ili hii Kenya yetu vijana wapate kazi na maisha isonge mbele. Na tukakuja hapa kwa kanisa, si mnakumbuka? Ilikuwa kwanza upande hii, sasa hii tumebadilisha, tuko upande hii. Podium ilikuwa pale.
Yes.
Tukakuja hapa tukaomba, tukazungusha, na mimi nimeleta viongozi hapa kwa sababu nataka tupitie kila nyayo tuliyogusa katika hii kampeni tukienda kuomba. Nataka hawa viongozi tupite nao pamoja, turekebishe, tuondoe mafarisayo kwa barabara, na tuache neno la Mungu liendelee.
Yes. Hallelujah.
Kwa sababu wale tulikuja nao walitudanganya na Biblia, na kwa sababu wengine wetu tunatoka dini ya Kiislamu hatukuielewa vizuri, because Biblia bado inatuambia tujiepushe na manabii wa uongo. Sasa sisi tulifuata nabii moja hapa Kenya, tukazunguka hii Kenya.
Yes.
Huyo nabii sasa amegeuza kila kitu, Wakenya wanalia kila mahali tukienda tunaambiwa sasa nyinyi ndio mlituambia. Lakini kurudia kosa ndio sasa tumekuja kurekebisha, na tumekuja katika hii kanisa na viongozi mbalimbali, na naona kama mchungaji alikuwa na tutarget sisi, kwa sababu hizo maneno umepatiana hapa ni ya kututayarisha.
Kosa.
Sijui ni Daniel 2:1 ama ni Daniel,
Yes.
na tukasomewa vitu ambazo zinahitajika katika hiyo safari. Vitu ni 7 ama ni 6?
Saba.
7. Daniel hiyo inasema nini? 2:1. Hiyo nadhani ni ya kuondoa uongozi mbaya na kurekebisha na uongozi mwingine. Kwa hivyo mchungaji, yale yote ambayo umetuambia tumeweza kuyasikia. Na sisi leo tumekuja hapa katika hii kanisa. Unajua ni mahala pamoja peke yake duniani kwenye kanisa na msikiti ndipo mahala wewe unaweza kwenda kutubu dhambi zako. Na sisi tumekuja kutubu makosa ambayo tuliofanya. Mtuombee, mtubariki, tuanze safari mpya ya kuweza, tuanze safari mpya. Hiyo ndio nadhani mzuri. Hii ingine. Tuanze safari mpya ya kuweza kukomboa taifa hili letu. Mambo mengi hayaendi vizuri, uchumi umezorota, watoto wetu wanazidi kuumia na dawa za kulevya, mapanga yamezidi sana, wamama wanapigwa mapanga. Haya yote ni kutokana na uongozi mbaya, uongozi wa kiimla, uongozi dhalim. Na sasa tunataka kubadilisha kulingana na haya maneno ambayo tumeweza kuambiwa. Na mimi nimekaa na nyinyi hapa miaka mingi, nimesimama na nyinyi sana. Hata mchungaji amesema hii barabara ya kukuja kanisani ilikuwa mbovu sana, na sasa hiyo barabara mimi nimemaliza, mtaniambia mengine ni nini tuweze kusonga mbele kabisa.
Yes. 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 Moe! Moe! Jicho pevu! Jicho pevu! Kiongozi wa matendo.
Na mchungaji, sisi tunasema na kutenda. Na tukikuja pia katika hii kanisa, kuna viongozi nimekuja nao leo, na mimi sitachoka. Nimekuja kwa kitu kimoja ambacho ni muhimu zaidi ya vitu vyote kwa hawa viongozi. Nimekuja mtuombee, muombee. Hawa ndio wazee wetu, wako mbele yetu, wanataka kutusukuma ili waweze kuboresha maisha ya kila mtu. Na haya yote hayawezi fanyika bila maombi. Na ndio maana sisi leo tumekuja hapa kusema mtuombee, tupate hiyo ujasiri, tupate hiyo nguvu saba tunazoambiwa ili tuweze kusonga mbele pamoja. Ama nyinyi mnaona hii nchi inaenda aje? Iko sawa?
Si mimi nasikia mnalipiwa SHA. Mimi nasikia mko na pesa mfukoni. Mimi nasikia ile maneno ya bottom up iko sawa sasa. Nasikia mama mboga amefungua supermarket.
One time.
Ninasikia mtu ya bodaboda amenunua lori.
Hakuna.
Hakuna? Kwa hii kanisa hakuna mtu alifaidika na bottom up. Sasa tunataka turekebishe pamoja. Na wacha sasa nizungumze kama kiongozi wenyu mlienipa nafasi hapa katika eneo bunge la Nyali. Mumesimama na mimi sana na hamujawahi nidhalilisha. Na mimi, one of the reason that I'm taking the leaders kwa hizi kanisa zetu za ndani ndani, because mimi najua hizi kanisa ziko na nguvu kubwa sana. Most of the people prefer to worship in those big churches. Ziko mahali iko parking mzuri, iko air conditioning. Sisemi si kanisa, nasema ni kanisa ya Mungu, lakini mimi nataka hawa viongozi waingie hapa, waingie kwa hii maji na machochoro, ili Mungu akiwajalia kiti wakumbuke mahali tulipitia. Unajua, tukiwapeleka na njia ya lami hawatajua kuna shida. Ninataka hawa viongozi ukanda mzima wa pwani niwapeleke kwa kanisa za huko ndani ndani, ili kesho niwakumbushe, niwaambie tulienda, hawa watu waliwaombea wakiwa na imani, mkipata mtawakumbuka. Unakumbuka ile barabara ya Kadzandani ya kukuja Prophetic Embassy? Hawa watu wanataka usaidizi sasa, si namna hiyo? Kwa hivyo party leaders, mkiona nawaingiza chochoro tunaenda hivi na hivi, ninataka mkumbuke mahali safari imeanzia. Ninataka haya machungu yanayobebwa na hawa wachungaji, hawa watu wanaosikia hau uzito wa maisha, ninataka kila mkienda nyumbani, mkilala na kuamka,